Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanajiuliza hivi sasa, mzee wa Shushu, siku ya fainali mwenyekiti wa virabu barani Afrika atakuwepo?
Of course ni kiongozi, Engineer Hersi ni kiongozi wa vilabu barani Afrika, atakuwepo.
Na wanasema hajatoa pongezi kuwapongeza.
Hasa kuwapongeza ni jambo la hiari. Kuwapongeza ni jambo la hiari.
Na Mangungu wamekinai.
Kulikuwa kuna shida yoyote? Sasa hapo ni vijembe haya. Si unajua no, vijembe. Sitaki nataka ile.
Nani?
Kwa nafikiri Mangungu naye Engineer Hersi angepongezwa angekataa.
Angesema tunashukuru.
Sasa Yanga wamesoma Cuba. Mkipongeza mtego huo. Katupongeza.
Hadi yeye.
Hadi yeye katupongeza.
Sasa wanauliza, je, katika uvaaji wa medali ule.
Umeona? Ile sasa yeye haikwepeki ile.
Ile haikwepeki.
Ile atakuwepo ile.
Ngumu kumeza.
Ile atakuwepo. Labda atoe udhuru.
Wewe unamuona akienda?
Anaenda ile. Engineer Hersi ni mtu wa mpira. Ataenda pale na ikiwezekana hata kwenye kutoa medali kama atachaguliwa, ataenda kutoa medali. Anawavisha Simba medali. Wa. Hakuna shida. Engineer Hersi mtu wa mpira. Kwani kuna shida gani? Yaani ni vitu ambavyo tu ni basi tu kwa sababu ya Usimba na Uyanga. Lakini Engineer Hersi akienda zake pale akimvisha medali labda Shabalala pale. Muone pale ndo wanaenda kuchukua ubingwa.
Good job.
Na kwenye sherehe zile za ubingwa Engineer Hersi yuko pale na anasherehekea zake. Kuna shida gani mja? Engineer Hersi ni Mtanzania, anafurahia mafanikio ya timu kutoka Tanzania na ni rais wa klabu, na ili kuonyesha uzalendo na yeye akishangilia kama Simba wakichukua ubingwa kuna shida gani? Simba wakivishwa medali kuna shida gani? Kwa mimi sioni shida yoyote kwa Engineer Hersi. Umeona? Wala kuna shida yoyote, ndio maana akaenda kugombea. Kama angekuwa hataki hivyo, alienda kugombea ya nini sasa? Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi sina shida yoyote bwana Engineer Hersi, mnyama Simba ikitokea anachukua ubingwa, usiwe na wasiwasi, nenda pale katoe medali na ikibidi sherehekea ushindi kwa sababu ni uzalendo.
Aserebuke.
Jiachie kula bata. Mnyama Simba kachukua ubingwa wa CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu. Kwa nini Engineer Hersi asisherehekee? Sherekea baba, jiachie.
Awe sehemu ya historia.
Kwa sehemu ya historia. Ulienda kunani kugombea uwenyekiti kwa ajili gani? Kwa sababu ya uwakilishi wa vilabu. Na wewe umeenda pale kama mwakilishi wa vilabu. Na Simba ni moja kati ya klabu tena kutoka Tanzania. Klabu ya nchi yako, why usiende kusherehekea? Unasherehekea pale, una enjoy.
Unafikiri anaweza kusema Simba?
Nguvu moja. Sasa kuna shida gani? Engineer Hersi Said pale inapigwa Simba na yeye anasema nguvu moja. Engineer Hersi Said. Kuna shida gani? Ni Mtanzania, ile ni klabu kutoka Tanzania, ili kuonyesha huo uzalendo.
Unafikiri kutaeleweka?
Kuna shida gani?
Mzee wa Shushu kutaeleweka?
Sasa hao wasioelewa kuhusiana na Engineer Hersi, hao ndio inabidi tuwaulize. Wana akili sawa sawa? Kwa sababu Engineer Hersi ni rais, ni mwenyekiti wa vilabu, si ndio? Afrika. Kwani Simba inatokea wapi?
Tanzania.
Tanzania ni bara gani? Si Afrika. Sasa anaenda pale kama mwenyekiti kuwakilisha. Kwani kuna ubaya gani? Yaani mimi hapo ndo sielewi kuna ubaya gani? Yaani kile cheo cha Young Africans kama mwenyekiti anakivua, cheo ambacho anachobaki nacho pale Engineer Hersi ni kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kuna ubaya gani? Hiyo ikija sasa Tanzania ndo anakuwa mwenyekiti wa nani? Wa Young Africans. Lakini ikija kiafrika Afrika, mwenyekiti wa vilabu Afrika anaenda kusherekea mnyama Simba kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, anaserebuka pale na ikibidi ile nguvu moja, Engineer Hersi anapiga nguvu moja. Hakuna shida yoyote Engineer Hersi.
Lakini Kabwe, mara ya mwisho tumefanya interview na wewe, uliweka ahadi ya kwamba mnyama akiingia nusu fainali basi utaenda kuwapokea na kuwapa jezi Ilikuwa ni fainali na ndio hii sasa.
Finali na akichukua ubingwa na akichukua ndoo, mnyama.
Yani fainali ndio hii hapa.
Hapana.
Mnyama kashaingia fainali.
Hapana, finali kashaingia.
Kwa hiyo tuko na jezi hapa ya Simba.
Ahadi niliyoiweka mimi, ahadi niliyoiweka mimi na ilikuwa ipo wazi, niliweka mimi,
Kumbe unakumbuka.
mnyama Simba akichukua ubingwa wa
Nyingine hii mpya.
Hii nyingine.
sio mpya.
Hii mpya.
Hii mpya hii.
Hapana. Hii sio mpya hii.
Hii mpya.
Hii sio mpya. Hii niliiweka muda mrefu. Na nikisema sio Simba tu. Hata Yanga kipindi kile nilisema endapo klabu yoyote ya Tanzania itatuletea ubingwa wa CAF Confederation Cup ama CAF Champions League kwa mara ya kwanza, Mimi nitavaa siku hiyo jezi yake na kwenda kuwapokea endapo kama watatoka huko ni nje, walishafanikiwa wameleta ubingwa hapa, nitaenda kuwapokea. Na kama ni ndani nitasherehekea ubingwa. Na kama kuna shabiki yoyote wa hiyo klabu ikiwemo Yanga, Simba watakaochukua ubingwa wa Afrika wa CAF Champions League ama CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Tanzania, niko radhi kuvaa jezi na siku hiyo kwenye kambi ya michezo naitinga jezi na sherekea ubingwa.
Tutarajie tarehe 26 ya mwezi wa 5 tumkute Kabwe na uzi wa ubaya Ubwela.
Kama mnyama Simba atachukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, historia ikiandikwa kwenye nchi ya Tanzania kuwa klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa CAF Tanzania, sitakuwa na ajizi wala majivuno. Na hata kama ingekuwa Young Africans kipindi kile, sitakuwa na ajizi wala majivuno kuvaa jezi ya mnyama Simba kupitia kwenye kipindi chetu cha kambi ya michezo pale Radio 1, sio unanielewa vizuri?
Na mpaka 69.
Na siku ambapo watachukua ubingwa nitaenda mimi kusherehekea nao. Yani nasherehekea nao. Na siku hiyo sherehe itakuja mpaka kwenye kipindi chetu sisi cha redio, na nitavaa jezi. Mashabiki wa Simba waandae jezi ya mnyama Simba kama watachukua ubingwa. Mimi niko radhi 100%. Hiyo ahadi nishaiweka na sitoifuta kamwe. Huo ndio uhalisia.
Sasa mzee wa Shushu, ligi inaenda kutamatika, zimebakia mechi kadhaa, twende tukaufunge msimu. Wamechoka kusubiri
Kuhusiana na nini?
ile dabi.
Dabi. Sema dabi sasa hapa dabi, unajua kuna vitu viwili vimeingiliana hapa. Kuna vitu hivi viwili vimeingiliana. Moja ni hii fainali ya CAF. Mimi na wasiwasi kama Simba atachukua CAF Confederation Cup, dabi haichezwi. Mimi na wasiwasi hiyo. Dabi haichezwi na Simba atakuwa yuko radhi
Radhi mabwana wapewe
wapewe alama tatu. Mimi na wasiwasi kabisa, yani kwa sababu nikiangalia wana Simba naona kama furaha imezidi hivi kupita maelezo. Ila kama mnyama Simba hatochukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, hii mechi inachezwa. Hii mechi inachezwa, hakuna sababu ya hii mechi kutokuchezwa. Kwa nini watu wasicheze? Unajua
mnyama akichukua
mnyama akichukua, na wasiwasi mnyama Simba inawezekana akamwambia jamani, wapeni alama tatu Yanga. Ila mnyama asipochukua, hii mechi inachezwa.
kwa dabi inategemeana na mnyama kwa mujibu wako.
Mimi na wasiwasi. Yaani kwa jinsi ambavyo ninavyoona situation ilivyo,
Sasa kwa nini mnyama agomee na yeye kwenda kucheza wakati tarehe itakuwa imepangwa?
na wasiwasi. Mnyama si atataka sifa tu. Ni kama vile kuwananga tumewapa pointi za bure. Chukueni. Yaani mnyama Simba lengo lake yeye ni kuchukua ubingwa wa CAF tu. Yaani ndio lengo lake mama yani. Mimi ninavyoona.
Kama alivyosema mwekezaji
Kama alivyosema mwekezaji. Yaani ubingwa wa CAF na ubingwa wa ligi kuu.
unategemea
Ubingwa wa CAF una raha zaidi kuliko ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu huku watu washachukua sana. Kwa hiyo watu hata wao pia upande wa pili wataumia zaidi endapo kama Simba Sports Club watachukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Hata kama wao watachukua ubingwa wa ligi kuu. Trust me, itawaumiza vibaya mno. Yaani itawaumiza vibaya mno.
Watatereka.
Fikiria mwanangu, hiyo maneno neno yao wamevaa tu. Hiyo ubao bwela linapigwa, linapita pale Jangwani, watu wamebeba kile kikombe cha CAF.
Hawatoki.
Yeah,
Wazee hawakai.
na media ya Simba wanapita pale na ubingwa maneno neno yao na kile kikombe cha CAF wote wanapita pale Jangwani pale.
Ai. Sasa Jangwani wanapitia wapi na wewe?
Si Jangwani pale, si Jangwani, si wanapita pale, kwa nini wasipite pale?
Sasa wao mtaa huku mbona utakuwa unazunguka sasa?
Sasa sherehe watu wanatoka taifa hiyo, watu wanatoka taifa wanapita pale Jangwani. Alafu akifika pale Jangwani wanasimama kama dakika 10 namna hiyo.
Wanawasubiria kina Mzee Msumi
Wanawasubiria wanasubiria kina mzee Msumi pale. Umeona? Yaani siku hiyo watu watakuwa hawana amani, watu wa Yanga yani, watu wa Yanga ongezeni dua jamani. Wasichukue mabwana ili kombe. Wakichukua mabwana pale Jangwani pale watu watakuwa wakai. Mimi nakwambia ukweli watu. Yaani hata huo ubingwa wenyewe wa ligi kuu watu hizo sherehe mimi nafikiri zitakuwa hazina raha. Mkiongea kidogo mtaambiwa mnao ubingwa wa CAF. Alafu ukitoka hapo kumbuka Simba wakishachukua ubingwa wa Confederation Cup wanacheza Super Cup na bingwa wa Champions League. Hivyo hivyo unaona shughuli ambayo itakayokuwepo hapa mjini hapa.
na raha yake.
Kuna raha yake.
Na afu wenyewe sasa hivi wanakuambia wanaitaka ile ya virabu barani, vilabu bora duniani.
Vile Ndio wafanye jitihada, wapambane, wacheze CAF ya Champions League, wafike finali. Wanacheza.
Shukrani sana mzee wa Shushu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Da!
Mdogo wako jana alilia.
Nani?
Sheli.
Msheri bwana alikuwa anaondoka ile. Msheri ile Yanga wangetolewa ile. Ingemkuta ya Komeni Abubakar, yani mpaka sitokee mechi za kirafiki au mechi zile za muungano vile ndo acheze.
Da.
Msheri, Mungu ajalia sana bwa mdogo da. Kapambana, Mungu amjalia. Inshallah kafanikiwa kucheza penati da. Nice one. Bwana mdogo mimi namuombea kila la kheri sana, pambane Msheri, kwa sababu wachezaji wetu hawathaminiwi sana hawa wazao. Wakifanya makosa wengi wanahukumiwa moja kwa moja, tofauti na hawa wageni. Yale makosa ya jana kiukweli yangempelekea kuwa na wakati mgumu sana kwenye klabu ya Young Africans. Lakini kiuhalisia jana Mwenyezi Mungu kamuona, na bahati nzuri bwana mdogo kapambana, kacheza penati. Nafikiri kidogo imerudisha imani kwa wanayanga, imerudisha imani. Na kiukweli Abdulwahab Msheri ni mmoja kati ya magolikipa wazuri sana. Wanahitaji kupewa nafasi. Hawahitaji makosa yanafanyika of course.
John Noble.
Sasa unamchukua kwa mfano golikipa kama John Noble, jitu kutoka huko Nigeria, Afrika unalipa milioni 20 na bado anafanya makosa ya kipuuzi.